Jina langu naitwa Sandra, ni mbunifu wa kifaa tiba kinachoitwa Asan CPAP, kifaa kwa ajili ya kusaidia watoto wenye changamoto ya upumuaji. Nimetokea DIT na nilikuwa mshiriki wa Makisatu wakati wa mashindano ya Makisatu Dodoma. Katika kipindi cha mafunzo hapa COSTECH, haya mafunzo ya siku 3, kwa kweli tumejifunza vitu vingi. Kama mimi kusema kweli, kuna vitu kama patent hizi, IP policies nyingi tulikuwa tunasikia tu kwamba unatakiwa ufanye hivi, ila hatukuwa tumejua kile kiundani. Kwa mafunzo haya tumeweza kujifunza vizuri kwamba ni muhimu kufanyia patent na ziko IP policies za aina nyingi. Kwa hiyo mtu unaweza ukaangalia mwenyewe kutokana na ubunifu wako, unaweza ukafanya ipi ambayo inaendana na ubunifu wako. Vile vile ambacho nimejifunza ambacho ni kizuri zaidi ni katika namna kupangilia budget, kuandika budget yako. Mwanzo tulikuwa tukiambiwa andika budget, unaandika tu mavitu yote ambayo unajisikia. Kumbe budget inatakiwa uipangilie, ujue kinaanza kipi, kinafuata kipi. Hata kama umeomba umepewa mamilioni huko, sio tu ya kuyachukua yote na kwenda nayo. Yaani kuna processes zake na kuna namna ya kuandika na kila kitu. Kwa kweli tunawashukuru sana COSTECH kwa mafunzo haya. Kwa kuwa kwa mfano tusingekuwa tumepata mafunzo haya, sidhani kama kuna knowledge ambayo tumeipata hapa ndani ya siku 3 hizi tungeweza kuzipata huko nje. Pengine ingechukua hata muda zaidi mpaka kuja kuelewa vitu ambavyo tumevielewa hapa ndani ya siku 3. Ingewezekana ingefanyika hata wiki nzima, lakini tunawashukuru kwa kupata nafasi hii.